Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la fiqh na tunamalizia somo la sala ya jeneza. Leo tutazungumza kuhusu adab za yule aliyofariki. Ndugu zangu Waislamu, kuna adab na haki mbalimbali za alhalik aliyofariki, na kuna huquq fil hal, na kuna haki za hapo na hapo. Jambo la kwanza ni ighmadhu ainaihi wadduau lahu, ni kumfunga na kumziba macho yake mawili na kumwombea dua in kana saliha, ikiwa ni mwema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha hadartum mautakum, mtakapohudhuria na mkahudhuria mkawepo kwenye maiti zenu, faaghmidhu albasar, basi wazibeni macho yao, fa inna albasara, kwani macho, yatba'u ruh, yanafuata roho ilipo. Waqulu khaira, nasemeni yaliyokuwa na kheri na mazuri katika dua mbalimbali. Fa inna almalaikata tu'minu ala man qala ahlu bait, kwani malaika tuaminu, wanaitikia kwa kusema amin kwa yale ambayo watakayosema watu wa nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, vile vile nayu almayit ni kutoa habari ya kifo cha maiti. Inapendelea an yu'lama jiranu almayit wa asdiqauhu, kuwatangazia na kuwapa habari majirani wa nyumbani na marafiki, bikhabarin wafatin sahibihim, kwa habari ya kifo cha mwenzao, hatta yuaddu haqqahu bisalati alayhi waddua lahu, mpaka na wao vile vile waweze kutekeleza haki yao au haki yake ya kumsalia na kumwombea dua. Wayahuzu ajra alqiyam bijanazatihi wa shuhudiha hatta yuwara fi thara ramsihi, na vile vile waweze kupata ujira wa yule ambaye atakashuhudia jeneza lake mpaka ana fariki, kwa maana kwamba mpaka anamzika. Kwa hivyo hilo ni jambo la pili. Vile vile jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, na ni muhimu sana, ni qada'u dain, ni kulipa deni. Yu'maru an yusaraa fi qada'i dain almayit, tunaamrishwa pafanyiwe haraka kutekelezwa deni la maiti, kwa hadithi ambayo akapokea Abu Huraira marfu'an, aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafsul mu'min, nafsi ya mu'min, mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min imefungamana na kulipa kwake mpaka aweze kulipa deni lake. Ndugu zangu Waislamu, vile vile almusaraa ila tajhiz almayit, kukimbilia kumtayarisha na mweka sawa na kumwandaa maiti tena. Na haya ni makubaliano ya wenye fiqh kwamba ikithibiti kwamba ndiyo kashafariki, basi kwa yule ambaye alipo pale, an yubadira ila tajhiz wala yuakhar, akimbilie kwa maandalizi wala asicheleweshwe kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yanbaghi lijifati muslim an tuhbasa baina dhahrainai ahlihi, dhahranai ahli, haipaswi kwa mwili wa Muislamu kufungwa au kuzuliwa baina ya migongo miwili ya watu wake. Kwa hivyo haifai na jambo ambalo linapinga vile vile swala zima la kupiga makelele na kukata mifuko na kujipiga usoni, yote hayo ni haramu. Kullu ma khalafa alhadiyu nabiyu dhalika haramu, kila kinachokwenda kinyume na miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haramu. Wallahu a'lamu ahkam.